Mimi sijakaa.
Nakuletea mzigo hapa alafu unakaa hivyo vyote nakaa wana hour.
Ah, mimi sijakaa sana. Iko aje unataka kuuza mtoto wako?
Niko na sababu zangu, we leta pesa.
Sababu zako za kuuza mtoto wako.
Eh, niko na sababu zangu, we leta pesa. Pesa mzuri nikupatie mzigo. Si uko kazi, si ni kazi unataka, si ni mzigo tu unataka?
Ah, but lazima nikuwe makini. Siwezi nunua tu hivyo.
Hapana. We leta pesa nikupee mzigo. Niko na sababu zangu. We ni client wa aina gani uko na maswali hivi?
Ah, ah. Msitaki kuchukua mzigo ililetee shida hapa mbele.
Shida gani? Si mtoto ni wangu?
Kama umesema mtoto ni wako na baba mtoto si yako.
Eh. We usijalishwe na mambo mingi, hiyo nitashughulikia. We chukua mzigo, chukua mtoto unipatie pesa.
Ah, ah, lazima nijue. Mimi sitaki mambo na polisi. Sitaki mambo na polisi.
Hakuna, siwezi shikwa. Saizi nguvu zangu ni mingi sana, siwezi shikwa.
Uko na nguvu nyingi aje?
Ni client mgani ako na camera man?
Unataka kujua, unataka kujua.
Kwa nini uko na kamera? Kwani kazi siku hizi inafanywa na kamera?
Eh, simama, simama hapo. Simama hapo.
Wacha kurekod.
Lazima nilikuja na yeye.
We ni client mgani na umetumwa na nani?
Ah, mi si client mwenye unajua. Mi si client wewe uliona Cameraman, tumerudi.
We ni nani uko na kamera?
Tumerudi. Lazima huyu mganga tusaidie. Si ndio? Lazima mganga tusaidie. Hebu tuende tuangalie huko. Unajua shani yake iko hapa karibu. Tuende tumwangalie, atusaidie tupate hiyo pete tu tusaidie mama Shifuna. Twende. Unajua hapo lazima uogope, usitembee tu hivyo. Na unisaidie kuangalia. Eh, twende twende twende. Eh, hebu. Unaona? Unaona? Unaona mama? Unaona mama? Ufanye nini na mtoto? Anapiga piga simu. Eh. Oh, ni kama cameraman, ni kama anangoja customer. Si ndio? Niko na idea. Niende nikae kama customer, si ndio? Niko na idea. Acha, acha, wewe jifiche hapa. Jifiche hapa niende, si ndio?
Mbona umechelewa hivyo kazi?
Ah, sijachelewa.
Hii umekaa sana. Nimekaa hapa wana nikikungoja.
Wana yote.
Eh, wewe uko serious.
Hapana, mi sija kwanza kwa hiyo basi wewe ndio umekuja mapema sana.
Hauko serious na kazi.
I hope kuna mwenye hujafuatwa wewe, si ndio?
Nakuletea? Hapana, hapana, kuko sawa.
Uko sure?
Eh, kuko sawa.
Eh?
Lakini umekaa sana.
Ah, mi sijakaa.
Nakuletea mzigo hapa alafu unakaa hivyo vyote nakaa wana hour.
Ah, mi sijakaa sana. Kwanza, huu ndio mzigo.
Hii ndio mzigo.
Ehe.
Eh.
Eh. Na huyu bado ni mdogo sana. Umemnyang'anya mamake ama
Hapana, ni wangu.
ni wako?
Eh.
Ah,
Kwa hivyo leta pesa.
ama kuna venye unataka kuniseti wewe?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Iko aje unataka kuuza mtoto wako?
Niko na sababu zangu, we leta pesa.
Sababu zako za kuuza mtoto wako.
Eh, niko na sababu zangu, we leta pesa. Pesa.
Mzuri nikupatie mzigo. Si uko kazi, si ni kazi unataka, si ni mzigo tu unataka?
But lazima nikuwe makini. Siwezi nunua tu hivyo.
Hapana. Wewe leta pesa nikupee mzigo. Niko na sababu zangu.
Unaweza niambia hata mi nijue, saa zingine nisijiingize kwa shida peke yangu.
Hapana. Wewe chukua mzigo. Si kazi ni hii ndio kazi. Hizo zingine zisikujalishe.
Uh-huh.
Wacha kutaka kujua mambo mingi. Wewe leta pesa nikupatie mzigo, mi niende zangu.
Na nikuulize, si bado ananyonya?
Yeah. Bado nilimwachisha, aliacha.
Eh, haya. Unalipisha aje hii mzigo yako?
500,000.
Tano.
Eh.
Kwanza nikuulize, nani amekutuma? Mama Shifuna ama boss?
We wacha maswali mingi, wacha maswali mingi. We chukua mtoto unipatie pesa zangu.
Sinataka kujua kwa vile huwa na, kuna vile tunalipana na hao wase.
Mama Shifuna hata tulimmaliza.
Mamalize Mama Shifuna.
Eh.
Na dili ya Mama Shifuna ndio huwa iko sawa.
We unataka mzigo ama utaki?
Sasa nataka mzigo, lakini lakini hiyo pesa umeniambia, pesa umeniambia iko juu sana.
Si ni kazi huko? Si mimi nishakuletea mzigo? Hapana, ni juu ni mtoto wangu, lazima nilipishe hivyo.
Kwanza ni mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo na 500,000.
Juu ni mtoto wangu, alafu niko na masababu zangu.
Hmm.
Wewe unataka mzigo ama utaki?
Nataka mzigo.
Tuendelee na hii kazi, unipatie pesa.
Na nikuulize, kuna wengine?
Mhm.
Kuna dili ingine inaivana hapa mbele, ndio nataka kujua kazi kuna wengine.
Hakutakosa kazi iko. Wewe chukua hii kwanza, alafu tuongea mambo zingine baadaye.
Iko? Mm. So, unataka cash ama nikutumie?
Unitumie, unitumie, uchukue mzigo fasta fasta, hii kazi iishe.
But before nitume, nataka kujua kwa nini.
We ni client wa aina gani uko na maswali hivi?
Ah, ah, msitaki kuchukua mzigo ililetee shida hapa mbele.
Shida gani? Si mtoto ni wangu?
Kama kama umesema mtoto ni wako na baba mtoto si yako.
Eh. We usijalishwe na mambo mingi, hiyo nitashughulikia. We chukua mzigo, chukua chukua mtoto unipatie pesa.
Ah, ah, la, lazima nijue. Mi sitaki mambo na polisi. Sitaki mambo na polisi.
Hakuna, siwezi shikwa. Saizi nguvu zangu ni mingi sana, siwezi shikwa, niko na nguvu sana.
Uko na nguvu nyingi aje? Mm.
We chukua mzigo unipatie pesa, hiyo deal iishe hivyo.
Wewe unataka tu pesa.
Eh.
Kuna chenye sielewi hapa.
Uko na maswali mingi, si ni kazi tuko.
Kuna tu chenye sielewi. Unauza mtoto wako ama nipigie boss wako simu nijue ati price, cause hiyo bei yako ndio iko juu sana. Acha nipigie boss.
We chukua sasa, unanidoubt ama si ni mzigo unataka?
Ah, ah, kuna venye huwa tunatoa 200,000.
Unajua unaniweka hata. Kuna watu wengi sana wanataka hii kazi, watu wengi.
Mi nimekuja la, nimekuja na 200,000 hapa.
Hapana, iwezi juu ni mtoto wangu.
Na unajua je, kuna watu wengi na wewe ni mfanyikazi mpya.
Ni watu wengi sana wanataka hii kazi. Kama utawezana, tumalize hiyo story, ama ulete pesa hii story iishe, badala ya mambo mingi. Na wewe ni client mgani unauliza maswali hivyo?
Ah, unajua sijai kukuona. Hii ni mara yako ya kwanza mimi nakuona hapa. Na pia price umenishow iko juu. Ndio maana niko na hizi maswali. Si ati nini? Niko na maswali juu ya hiyo price yako.
Price iko juu kwa sababu mtoto ni wangu
Kwa nini sikuamini?
na niko na mambo zangu na niko na nini zangu, sababu zangu za kumuuza. Nahitaji pesa 500,000.
Hiyo laki, huwezi rudi chini, hiyo 500,000 iko juu sana.
Hapana, kwa sababu nahitaji kubaki na zingine zingine nipatie bosi wangu.
Oh, ni kama ndio maana nilikuwa najiuliza. Kuna venye unataka kukata hii deal hata ubaki na do. Hiyo hatufanyi kazi hivyo.
Si ndio juu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu,
Ah, hatufanyi kazi hivyo. Kuna venye huwa tunafanya kazi.
ni mtoto wangu.
Hata kama ni mtoi wako, kuna venye huwa tunafanya kazi.
Mm.
Si ati unagawa pesa, sijui ingine inaenda wapi, hapana. Wewe ungeongea tu na boss wako, mweke price moja.
Wewe unataka kazi ama hutaki?
Umpeleke do akupee yako.
Hapana, lazima nibaki na kitu kidogo kwa sababu ni mtoto wangu. Hizo zingine nipatie bosi wangu. Nitumie pesa, uchukue mzigo, hii kazi iishe.
Mm.
Usishinde hapa.
Hebu nione mzigo kwanza.
We kwanza tuma pesa.
Sasa
Tuma pesa nikupatie.
mimi nimekwambia nimekuja na 200,000.
Hii ni mali safi sana. Hapana, haiwezi.
Sasa ama acha niongee na bosi wako nikupe hii 200,000, then ingine nitamtumia baadaye.
Hapana, sasa si deal ni yangu. Si mimi ndo nataka za juu. Bosi wangu nimtumie hizo zingine. Na huyu ni mtoto wangu, lazima niuze hii.
Oh, sawa. Hebu wewe unataka kuchukua pesa ngapi kwa hiyo do? Nikupe. Then niongee na bosi wako nimwambie nimelipa nusu, hiyo ingine nitamtumia yeye mwenyewe.
Mimi nataka 3,000.
3,000.
300,000.
Oh, unataka 300,000.
Eh,
Sasa hiyo bado haiingia.
na yeye nimtumie 200,000.
Hii mbili ndio niko na. So tufanye hivi. Acha nikupe hii 200,000.
200,000 haiwezi.
Ngoja sijamaliza.
Wewe ungekuwa na mtoto uuze, ungemuuza very cheap.
Ah, nasikia sikia tu deal yangu vile inaivana. Nakupa hii 200,000. Nikishamuuza, cause niko na customer mwenye anangoja. Nitatumia tena ingine mbili, then boss nimtumie mbili. So wewe utatoka na nne.
Wacha mambo mingi nitumie. Kama utatuma 300,000, wacha hii deal iishe.
So usikie tu, utatoka na nne, boss wako atoke na mbili. Sinakwambia utatoka na nne, boss atoke na mbili. Mi pia niende tu na hiyo vile deal yangu inaendana.
Na ukiniruka,
Mi siwezi, ndio nakwambia nakupea mbili saa hizi. Siwezi ruka boss wako. Yende nitume mbili.
haya, tuma hizo mbili. Eh.
Oh. Na uko sure babake haezi kafanya akaleta blunder.
Wewe wacha mambo mingi, nitumie pesa.
Ah, ngoja.
Wachana na stori za babake, mi ndo najua kenye nafanya. Na utume na ya kutoa.
E, naona niko na shida na network hapa. Network haiendani.
Tuma pesa, tuma pesa nikupatie mzigo.
Hebu tungoje kidogo. Network ni mbaya. Network ni mbaya.
Na ngojea utume pesa ndio nikupe mzigo.
Network ni mbaya, network ni mbaya. Fanya hivi, nipe mzigo, nitaongea na boss wako.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Si network haingii. Ah, hebu angalia kama network yako inafanya.
Siwezi kupatia mzigo na alafu network iko, wewe hutaki kutuma pesa.
Angalia. Mi yanga haiko, sina kwambia.
Basi siwezi kupea mzigo. Wacha hiyo deal iishe, nitatafuta client mwingine kama huwezi hivyo nakwambia.
Sasa hii network inafanya aje?
Na vile hii mzigo iko sawa, unaniwestia time hata.
Mimi nakwambia niko na customer tu saizi anataka. Sasa tufanye aje?
Tuma pesa hii story iishe.
Si network yangu haifanyi. Inaletea tu error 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 kila time.
Sasa nitakusaidia aje?
Error. Mimi na boss wako huwa tunafanya biashara. Hata naweza chukua mzigo, pesa inakuja baadaye. Ndio maana nakwambia nipe tu mzigo niende nayo.
Hapana, hii ni deal yangu mimi na wewe.
Sina ushaniambia najua, ushaniambia najua.
Mimi nataka pesa.
So usikuwe na wasiwasi. Umesikia?
Nitakuamini aje?
Hebu pigie boss muulize. Customer wa leo, mpigie tu hapo muulize customer wa leo. Unaweza muamini aende na mzigo? Mpigie tu. Niko hapa. Hebu mpigie.
Siwezi mpigia kwa sababu hii ni deal yangu na wewe.
Ah, mwambie tu customer ulini link nayo leo. Ni sawa anaweza enda na mzigo uchukue pesa baadaye. Mpigie.
Na pesa zangu.
Utapata. Well, confirm from boss kwanza ndio utasikia. Confirm. Mpigie. Niko hapa. Uliza. Uliza, uliza.
Boss hashiki simu. Kuja tumalize hii maneno iishe.
Hebu piga tena, piga tu tena.
Kuja tumalize hii maneno na wewe iishe. Mi ndo nitamtumia pesa, wewe unipatie pesa zangu.
Sinakwambia wewe. Mimi nakwambia Network yangu haifanyi kazi.
Pesa za juu ni mimi nitamtumia.
Unajua na transact money kutoka bank hadi kwa M-Pesa. Ndio haifanyi.
Sasa na hashiki simu tutafanya aje?
Mpigie tena tu. Time iko. Time bado iko.
Na kwani unaniweka aje? Unajua ni watu wengi sana wanataka hii kazi.
Bosi wako anajua vizuri kwa nini amekutuma kwangu. Anajua vile tunafanya kazi. Anajua vizuri.
Boss hashiki simu.
Basi fanya hivi kama hashiki simu. Mpe mtoto. Hebu kwanza nione mzigo kwanza. Kuja.
Na ushaona mzigo nitumie pesa niende. Sawa.
Toto. Mambo. Kwaje? Kwaje? Niambie. Kwaje?
Leta mtoto.
Ah, ngoja.
Nipe mtoto.
Eh, nakupea mtoto.
Nipe utume pesa.
Acha nimesema nakutumia pesa. Ngoja.
Tuma pesa. Na ngoja saa hizi.
Na unaishi wapi?
Uko na maswali mingi, si tumalize hii deal iishe.
Sina pesa nakutumia.
Si ni kazi tuko.
Ndio nataka na mimi nataka kujua nikishikwa najua place nakupata.
Huwezi shikwa, niko na nguvu mingi sana, huwezi shikwa.
Ah ah, ngoja, sinafanya transaction.
Na ngojea na unaniweka.
Kuna haraka aje? Mhm.
Saa hizi nafaa kuwa kazi ingine. Tume waste time sana sana hapa.
Mhm. Na naona network imerudi. Mhm, namba.
07
Aha.
14 432 587.
Aha. Aha.
Na utume mpaka ya kutoa.
Sadi 300 hauna.
Wewe tuma pesa, hata ni mimi nimekufanyia favor. Ningefaa kutuma 500,000.
Na baba mtoto anafanya kazi gani? Unajua mimi nataka tu niwe safe. Sitaki kupata.
Nimekwambia usiniulize maswali mingi wewe.
Naleta jina gani?
Kwako imerudisha message.
Anastasia. Unaona hata mtu yeye anakupenda na unataka kumuuza.
Wewe usiniulize mambo.
Unaona? Sasa mambo.
Niko na sababu zangu.
Mambo. Mambo. Nini?
Tumemalizana.
Toto. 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 Aya. Toto. Sasa wewe ni wetu, umesikia?
Unanidanganya na message sijaona.
Kwani message yako haijakuja?
Wewe kwenda huko wewe.
Hebu refresh.
Hujatuma pesa.
Ah ah, refresh ama uzime simu fungue.
Ni nini unanizungusha wewe? Pesa hujatuma.
Ndio nasema sasa nilikwambia network ni mbaya. Hebu zima simu.
Si nakwambia umesha.
Ndio nimetuma. Ndio maana nakuuliza, zima simu fungue tena.
Kwani ni kazi gani unanifanyisha? Leta mtoto kama hutawezana na hii kazi, leta mtoto.
Ah, ngoja, acha nikuonyeshe yangu basi. Acha nikuonyeshe yangu. Cameraman, cameraman kuja. Kuja.
Kwani wewe ni client wa aina gani uko na cameraman?
Kuja.
Ni client mgani ako na Cameraman.
Unataka kujua, unataka kujua.
Kwa nini uko na kamera? Kwani kazi siku hizi inafanywa na kamera?
Eh, simama, simama hapo. Simama hapo.
Wacha kurekod.
Lazima nilikuja na yeye.
Kwa we ni client gani na umetumwa na nani?
Ah, mi si client mwenye unajua. Mi si client Wewe uliona, umeona kama nimekutumia do hapo?
We ni nani uko na kamera?
Mi sijakutumia, sina hiyo do. Nilikuona jana kwa hidden kamera ingine ati umeletwa unataka kuuza watoto. Ndio maana nimekuja hapa.
Leta huu mtoto ni wangu.
Si, hata kama ni sikupei, sikupei.
Huu mtoto ni wangu. Leta mtoto wangu. Hapana, leta mtoto wangu.
Huyu sikupei.
Nipatie mtoto wangu. Niko na sababu za kumuuza.
Siku
Wacha kurekod.
hiyo sababu yako utasema mbele. Nitakupeleka kwa polisi.
Nipatie mtoto wangu.
Nakupeleka polisi.
Hata hakuna kitu naweza fanyiwa, siwezi shikwa.
Kwa nini?
Niko na nguvu mingi sana, siwezi shikwa.
Hey, huyu huyu sikupei.
Nipatie mtoto wangu.
Sikupei.
Nipatie.